At last Zuchu ameonyesha mimba yake. Nimeona hizo mapicha Diamond amepost, nikajiuliza sasa Kipara usikiaje? Mnajua ni sad sana kwa mwanaume Mwafrika, alafu upatane na msichana ametoka huko nje pale ametoka, anakudanganya, unamuoa, unampatia kila kitu, ana control do yako, hadi anaenda extend ya kukuambia msipate watoi, anakuambia mkuwe kwa open marriage. Yani hiyo ni maisha gani pathetic? Ni sad sana. Nilikuwa naona hadi juzi story ya ule captain vile alikuwa ametrust wife yake, sawa, alafu wife yake akamruka. Unajua siku moja mi nasema hii itakuja kufanyika, Chigweno ataacha Kipara na Kipara atabaki pabaya because light yake ya mziki haiwezi shine forever. Kipara atabaki tu hivi mdomo wazi, akikunywa ile maji anakunywaga akisema we, because ni sad bro. Utamu ya hii life ni kukua na watoi. Siku ile umeenda Zayuni tunakukumbuka. Kuna place fulani kwa Bible, kwa Genesis, kitu ya kwanza God aliambia mwanamke, kazi yako ni kupata watoto. Sasa imagine, yani unajua kuna wale wasichana wa mayolo, unasikianga hata relationship zingine za mayolo ati mwanaume analeta mwanaume mwingine kwa relationship ndo alale na bibi yake. Yani kuna vitu zingine watu wengine wa mayolo hufanya ni satanic. Unanipata? Hatuwezi copy tu vitu za mayolo kila kitu, tukiwa realistic. Kuna vitu poa za mayolo tunaweza copy na kuna vitu zingine negative hatuwezi copy. Ni kama sahii ati tuanze kufanya harusi za ma transparent transfluid, yani hiyo ni ungesede. Unanipata? Ama sahii ati pastor ajitokeze hapa Kenya, ati yeye anasimamia harusi za Wangesede. Unajua as much as hii gava yetu imekataa kuweka sheria hatari kwa watu Wangesede, kuna vitu Wangesede hawawezi fanya hapa Kenya. Tuambianeni tu ukweli because gava yetu imekataa kuweka sheria hatari kwa Wangesede. Kulikuwanga na cruise ship fulani ilikuwa inaenda kusimamia Turkey. Gava ya Turkey ikakataa because hiyo cruise ship ilikuwa imejaa Wangesede na watu wa transparent transfluid. Huh? Ni sad sana. But gava ya Turkey haikukataa because ya hao Wangesede walikuwa kwa hiyo cruise ship. Yani walikuwa wanasema hiyo cruise ship inanuka shonde. Ni sad. Mm. Yani wewe unachukua msichana huko, unamwacha na control do yako, ana control life yako, ana make decisions za ufedule. Because Kipara aliendanga kwa podcast fulani akasema hata ile ngoma yao na Ben Sundu ile ya extra, ilikuwa inaitwa extra nini, ati alichezea demu yake. Demu yake akasema hiyo ngoma haiwezi, na hiyo ngoma ndo ilisaidia career ya Kipara. Hiyo ndo ilikuwanga sign. Na mimi nataka kuambia Kipara, ndugu yangu, toka hiyo ndoa saa hii, because saa hii hata mkiachana, ile nyota yako inaweza rudi. Alikudanganya vitu mingi, ukaenda ukaperform, ukaandika vitu za ufala. Unajua mtu kaa Kipara after kufanya ile performance alifanya, angefaa andike ile upuzi aliandika. Angekuwa na manager wa ukweli angemwambia usiandike hivyo ama hold. Lakini unakontroliwa na demu yako na uko mashada, life yako ni sad sana. Sikia hapa, hii ni Genesis chapter 3 verse 16. Inasema, to the woman he said, I will greatly increase your pains in childbearing. With pain you will give birth to children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. Sasa Kipara akisoma hii verse anasema to the man he said because ni sad. Unapata mwanamke anakukalisha hivi chini, hmm? Anakuambia usipate watoi, mwanamke mwenyewe ni mzee. Unajua kusema tu kweli, Kipara si mtu anafaa kuwa na Chigweno kiusanii tu. Kipara anafaa kuwa na dem moja wa ki-PDG, dem classy. Unaona vile dem ya Messi ni wa ki-PDG ama wa Ronaldo because ye ni msanii. Lakini wewe umeenda ukachukua tu mde mwingine mzee, ni sad majamaa. Eh? Sasa Kipara ukidedi hatutakukumbuka.
Tutakusahau hivyo tu kwa world. Eh? 100 years from now hakuna mtu hata mmoja atakuwa, lakini wa watoi wa watoi wa watoi wa watoi wetu watakuwa, lakini Kipara ai atakuwa amesahaulika pamoja na Chichiman. Ni sad majamaa, angalieni sana wale mademu mnaleta kwa life yenyu, because kuna mademu wengine wata shape life yenyu na wengine wata destroy. Sawa, because mi nakaa hivi nafikiria Kipara ameishi miaka chwani, amekaa tu hivi, ako tu solo ocha, eh? Unanipata ama pali yuko hana watu hii, hana watu wa kucheza nao, yaani ni maisha ingine sad, hakuna mtu wa kukusaidia. Make sure majamaa umetafuta dem poa na umepata mtoi. Mtoi ni blessing. Kwanza mimi huambia mtoi wa kwanza ni blessing. Haijalishi kama unaishi kwa nyumba ya mabati, haijalishi kama unaishi kwa nyumba ya mbao, haijalishi kama uko ocha, mtoi wa kwanza ni blessing. Mtoto wa tatu na wa pili ndo unafaa kuwa umejipanga. Si sasa unapata watu hiki fedule fedule, unaanza kusumbua watu, oh nisaidieni hii, hapana. Mtoi wa kwanza ni blessing. Wa pili jipange vile utawafeed, utawapeleka chuo. Kama imekataa, kaa na huyo mmoja. Sawa, na God ata provide. God hajai nyima mtu ako na mtoi na anatafuta honestly. Unaona, si wale watu wa kifedule unapata mtu ako na mtoi na kazi yake tu ni pombe. Unanipata mushanga, hizo ni njaro zingine za ufedule sana. Mtu ako na mtoi na ameachia dem responsibility yote, hiyo ni ubloody fuaka. So usiwahi ogopa kupata mtoi wako wa kwanza na dem poa, dem ako na wisdom, dem anajua yeye ni dem. Mnasikianga stori za watu wakienda majuu na mawife zao wameoa, wakifika huko mawife zao huwasumbua saa ile wametoka huku Afrika. Huko wanamanipulatiwa na doctrine za huko, wanaanza kufikiria mademu wanaweza fanya vitu wanaume wanafanya. Ni sad. Sawa. Eh? Mademu wa huko wengine wa majuu ni wa ufala. Kwanza muangalia ma Black Americans, mademu wamechora matatu mingi kwa uso, pathetic. Na kitu fiti, wanaume ni wanaume kila mahali. Mnasikianga hao wanaume wa huko wanasema waezi wa mademu kama hao. Unaona? Yaani kuna tu wanaume ni wanaume na waezi change. Na wanaume wa huko wanajua kuna mademu wapoa wale wana believe in marriage, wana believe kwa submissive kwa mwanaume. So huyu wa Kipara alitoka tu shimo ingine ya ufedule. Ni sad sana. Wao wa Kipara alitoka Englando. Englando nchi moja pathetic sana, mnaonanga vile siku hizi masomo wame take over Englando. Mliona ile issue ilifanyika Englando, sijui mtu wa kutoka wapi, sijui Msudi anakata Muinglando shingo kwa streets. Englando imekuwa tu nchi pathetic, na hiyo ndo imeshika sahi Andrew Tate, but hizo si point, point ni sad. Nimeona hiyo picha ya Zuchu, Diamond saya anafurahia, kuna watu wangapi? Wanne. Ule wa Mobeto alikataa, ule si wake. Mobeto alilambwa hadi na Rick Ross, Rose. Akona wawili na Zari, ule wa Kenya, anaitwa Tanasha Donna, na sahii wa Zuchu. Na mimi nawaambia Diamond alikuwa milia Zuchu because Zuchu ni mdemfiti, hana hata matatu. Tanasha Donna alidanganywa akashutiwa video akaandikiwa ngoma, lakini alizalia huu msee kopi mzuri. Diamond sasa anafaa atafute mtoto Rwanda, Burundi, Congo, because ameshashika East Africa. Sawa, East Africa ameshaishika zile nchi strong East Africa. Zari ni wa nini? Ni wa Uganda, Donat ni wa Kenya na Zuchu ni wa Tanzania. Amefanya fiti. David pia ako na watu hii. Hizi ni vitu Kipara. Mi niko sure Kipara anakuanga ako prison. Una get, na Kipara pale hawezi toka because akitoka atani prove right. Mi humuonea huruma. Nishaka na watu wamekaa na Kipara. Wananiambianga ule jamaa yani hata ukikaa naye akiona mademu anapita anaangalia sana na tamaa. Anaga freedom. Eh? Anaga freedom. Bro, we niambie hiyo ni life gani? Kila mahali unaenda una travel na wife yako. Ah bro, hapana. Eh? Haya.
Travel, una travel na wife yako, job yako wife yako anajua, wife yako anajua hadi ile do unalipwa. Unajua unaweza travel na wife yako lakini aingili job yako. Bro, hakuna mwanaume anaweza furahia hiyo maisha. Kipara alijiingiza, but mi huwaambia Kipara ni wale watu wako na talent lakini hawana akili. Mi huwaambia hakuna msanii ako na akili, ndio maana wasanii huhitaji mamanager. So Kipara ni si wako na talent lakini mademu anakuanga tu wamewaweza. Kipara ni kama nani? Kipara ni kama nani kidogo. John Doe amemshinda na akili kidogo. Hiyo nawaambia, kuna vitu zingine za John Doe siwezi sema, lakini John Doe ako na kaumauru fulani Kipara ana. Na hiyo ni fact. Si mnaona wanaume wengi wako na doo lakini mademu wamewaweza. Si mnakumbuka ule Mnaija? Sad story, sad sana. Ule Mnaija aliextortiwa na wale mademu wawili because sijui alipatia moja ball. Manze huyu Mnaija alijimada. Aliruka sijui kutoka floor gani, ni Kilimani ama Kileleshwa, ilikuwa kwa Murder Tapes, mnakumbuka hiyo story. Na ama madem hawajashikwa because ile life insurance ama ni nini huo msee alikuwa amechukua huko South Africa. Ingekuwa mwanaume wa Kenya ati mimi sawa, niko na wife, alafu nipatie dem mwingine ball sawa, kimakosa tu, unajua ati alafu huyo dem anitishie ati ataambia wife yangu nijimade. Bro, kwani nimerogwa? Kwani mimi ni blood fucker? Ai. Si ndo kama ile ya nani ya Obadia. Obadia sahi ako inda. Unajua niliwaambia hiyo kesi hawa wasee hawajaleta real evidence. Obadia alikuwa hapo, lakini sisi wote tunajua ni Obadia. Ni kama nilikuwa naona hii story ya majuu ya ule jamaa alimada sad sana college students wanne, lakini huyu jamaa alimada wasee ile ni pocket ni kesi ya pocket knife yake ilipatikana kwa scene na wakafanya DNA sawa, wakajua ni yake. DNA zilifanyika ikajulikana ni yake. Una get like hata ukifikiria hakuna evidence ingine because alizima tenje kisu yako nini hiyo kesi ya pocket knife inafanya nini hapo? So lazima jamaa angezama na ngori, alikuwa anasoma mambo ya criminal, yani mambo tu ya ufala. At the end of the day ali plead guilty. Unajua hata haitoka jela hata kufia huko, lakini ni sad sana alimada watu wanne. Unanipata? So hizo si point. Point yangu ni siwezi jimada juu nimeswagana na dem amepata ball. Hiyo siwezi. Siwezi mada huyo dem. Kwanza akijaribu kuni blackmail. Ai, au kumshika kasusu na force. Unajua mbaya inakuanga ile umeshika mdem kasusu na force, hiyo unaweza ogopa, oh, hii story yangu imetoka, nilifanya hii kitu ya ajabu. Aha, wife ambia sema. Unanipata? Wife ajue kama huwezi lose job because uliswaga mdem na alikubali au kumshika kasusu na force, huwezi lose job. Una get? Ni uketa for huyo mtoi na needs zake, na tuko Africa, si pali lazima ulipe nini hizo ma child support, lakini kama uko na job poa utalipa. Unajua sometimes, unajua watoto lazima wakule, maisha lazima iendelee. Ka usha blunder sawa, deal tu na hiyo blunder. Afadhali u lose wife sawa, lakini ubaki na job, because kama ni wife yako ako na watoi wako, lazima watoi wako wakule. Unanipata, waende shule wakuwe na life poa, lakini si uchukue life yako. Hiyo ni ufedule, yani kitu haini make sense, which hata ukiona hiyo murder tapes utajua kitu moja. Kucheat ni mbaya sometimes, si sometimes, kucheat ni mbaya kama ushapata family, unaona, ushapata wife anakupenda, because story ya Obadia na huyo jamaa alijimada, unaweza jua kitu moja, hawa watu walikuwanga na mawife wapoa na mawife waliwasupport, ndo maana hawakuwa wanataka mawife zao wajue, like walikuwa na protect mawife zao. Sijui kama mnani understand. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Kipara, mi nakuonea huruma ndugu yangu, do something, wachana huyo denge. Yani kila mahali bro, wewe huwezi pumua.
Denge ndo unajua ukiwa na manager anajuanga unalipwa hii do. Manager ndo analipa kila mtu. Ah bro, hiyo ni maisha pathetic. Hakuna kitu mtu anaweza ni convince. Na ndo maana Kipara amekuwa akimake decisions za ufala because hana freedom. Sometimes as a man una need tu kuwa peke yako sometimes umeditate, lakini Kipara ana hiyo. Huyo dem nasikia huu mchunga ka storybook. Unaona ile storybook ya mtoi mdogo anajuaga hii ndo my favorite, lazima asomewe ndo adoze. Sawa, kama mzazi umeshazoesha mtoi kumsomea, unajua hizo vitu zinakuanga poa sana kusomea mtoi wako. Sasa ushamzoesha, lazima umsomee ka story, ndo alale, akili yake ishaclick hivyo, unanipata? So hiyo storybook unaiprotectigi na mtu huyu upenda huyu, angalia tu hivi kila saa akiamka amepanga meza iko tu hapo hivyo, ndo Kipara anaangaliwa. Ni sad sana. Na unajua mtu anaangalia storybook ni different na simu because simu uko nayo kwa mfuko, unaona unaishikaga hivi. Storybook ni kitu kila saa unapita hapo una confirm. Yaani unatokaga downstairs kama mko na nyumba ya ghorofa unaenda upstairs kuangalia hiyo storybook iko hapo. Kama mnaishi tu kwa nyumba ina upstairs, unaendanga kwa hiyo room kuangalia hiyo storybook iko hapo. Hivyo ndo Kipara huangaliwa na huyo denge yake. Information niko nayo, mimi si unajua sisemagi vitu za uongo na vitu za kiki. Ni sad sana. Kipara, fikiria maisha yako. Fikiria. Niambie Kipara, ungepata watoi. Hii ni kitu nakwambia. Najua wewe unanisikia Kipara, the best thing na najua unanisikiaga. Nisikie. Kataa, mwambie unataka watoi na kama hataki mchuje. Mimi nataka kuona testimony umepata watoi. Niambie Kipara sahi apate kijana mrefu hivi, hata tukienda war na Uganda tutakuwa na mavipara ka 15 warefu hivyo wambeba AK47, mtatusaidia kwa war. Lakini wewe ni mtu useless. Wewe ni useless sana, umekubali kukontroliwa na mwanamke au kwa na position yoyote powerful. Na unaona Kipara, ndo maana ulikuwa unasema sana kwa Sauti Socks na Sauti Socks ikavunjika. Ule nominated senator alisema wewe ndio uliingia kwa hiyo room na ukamwongelesha vibaya, wewe ndio ulikuwanga na say sana. Yaani Kipara ni sad sana. Sauti Socks ni watu wametu disappoint sana kwa industry. Watu wengi wale mlikuwa mnawaangalia wamekuja wakatu disappoint kwa industry. Watu wa kitambo, mnakumbuka hata ule mwingine Jackie Mtumba alitreat tu huyo maid wake vibaya, na mliona hata video za huyo maid vile alitoka kwa Jackie Mtumba akiongea vizuri, akisema yeye hataki interviews. Tumbili alikuwa amemshinda na simu, "Halo, ni Tumbili TV tupatie interview, ni Tumbili TV tupatie interview." Akasema Tumbili, mimi sitaki interview. Mimi naangalia health yangu interview. Alisema hataki interview. Jackie Mtumba mnakumbuka mkimuona kwa Tahidi. Tahidi Lo alikuwa demu wa kipedeshe. Ah. Hata Phil si mnamjua ule ako na kichwa triangle. Alipatia demu wa ufala ball, lakini at least akona mtoi. Mtoi ni kitu ya maana sana kwa hii life. Hiyo ndo kitu ya kwanza God alisema man na woman watafanya, because ukiendelea kusoma Genesis, napenda hii verse sana. God anaambia man, responsibility yako itakuwa family yako. Na family, unajua God akiambia man hakutaja mtoi because kwa verse 16 ashasema wife atapata mtoi na atapata mtoi na uchungu. So God akiambia man already ashasema mambo ya mtoi. Sasa responsibility ya Kipara ni kubuy tu bangi. Maisha gani hiyo? Sad na pathetic. Nanipata? Kitu inasaidianga Kipara kidogo ni anaamini Mungu. Hiyo tu ndo kitu nampendeaga. Unaget, ni mtu ana believe in God because God pia amemtoa mbali sana. Unaona, but huo dem mimi nawaambia ni swara kwa Kipara. Kipara chuja huyo mtu sahi, but hizo vitu zote si point. Unajua naona vile Mwijaku anashughulika na mambo ya Zuchu na Diamond. Yaani Mwijaku ni mtu mmoja pathetic sana. Eh? Ati Zuchu akirudia Diamond, ati Zuchu asiwahi muongelesha. Sasa Mwijaku we ni nani? Wewe ni mtu mmoja uko chini sana, bloody fucking sana. Wewe unafikiri Zuchu anaweza acha Diamond? Hmm? Zuchu aache Diamond akose kumrudia na Diamond baba mtoto. Hata huyu Tanasha Donna anakuanga tu confused, lakini akipigiwa simu saa hii na Chibudeng atakimbia huko, hata ataenda na train. Yaani kuchujwa alichujwa.
Alafu ule Mkamba Mondif the Toy. Ati Mondif the Toy. Yaani Mondif the Toy ni producer mwingine wa ushebedu sana. Ati Mondif the Toy anafanyia Tanasha Donna track na anajiita producer. Tanasha Donna ni msanii mgani? Eh? Tanasha Donna ashaikuwa na talent? Kusema tu kweli, mbona zile ngoma walifanya na Chibudi ziliwekwa kwa channel ya Chibudi? Because Chibudi ndo aliziandika, akapatiwa melody vile ataimba. Yaani Chibudi alichangia 100% na maproducer na akina Vivani. Hmm? Imagine, mimi unajua kuna maproducer wengine hii Kenya nikiona wana produce msanii, najua tu ni maproducer wa ufala. Ni kama wale maproducer wote niliwaambia waliingilia ile mchezo ya nini ya Riddim. Niliwaambia ni maproducer wa ufala na mliona ni maproducer wa ufala. Najua Riddim gani ni maproducer clout chasers. Na ndio maana unaangalia So Fresh haja produce hit hadi kesho. Nani mwingine aliingilia hiyo ufala? Mavo haja produce hit hadi kesho. Mondif hata hit yake ya mwisho ilikuwanga 1967. Unanipata? Ni sad sana. Ati mtu anakaa hivi na mtu kama Tanasha Donna anamrecord. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni kwa wanaume. Wanaume, usikubali kukontroliwa na demu. Usikubali demu control do zako, usiwahi kubali. Waweru Captain, mmeona manzee pesa zake zile alipatiwa hadi dem amejenga nazo shule, alafu yani ni msichana mwingine roho mbaya. Kuna wasichana wazuri by the way, na unaona na ni poa kuwa transparent na dem, lakini kuna responsibility zingine huwezi patia dem because ni mdem. Wife yako anafaa kujua uko na account, do zako ziko pale nini, anafaa kujua sometimes hata bwanangu ako na hii amount, lakini si yeye ndo ana control, labda kama umededi. Unaona, because pia unafaa kuwa transparent na partner wako, huyo ndo mtaishi na yeye milele na milele na milele, amina. So unafaa kuwa transparent, lakini si yeye ndo ana control. Hakuna, mimi namwambia kwa history, mwanaume ashai kontroliwa na dem kama Kipara na ikaisha vizuri? Hakuna. Nanipata? In fact, mi naogopa sahi Wakenya ombeni Kipara because Chigweno akifanya kitu Kipara sahi, Kipara anaweza anguka kwa depression. Na apotee hivyo yani. Sasa kwa addict tunaenda tu huko Bungoma tunampata amekaa huko Chakwa anavuta tu mashada daily. Unajua kuna maocha zingine shada ziko kwa wingi zinapatikana, yani masanse washughulikangi nazo kama town. Hapa town masanse hushughulika na shada sana. Kuna maocha zingine hai masanse washughulikangi na shada. So mi nawaambia sahi Chigweno akaacha nani leo, ai, huyu anaweza angukia depression na akuwe addict vibaya sana. Ndio maana namwambia toka mapema, na kama utoki, patia udem ball, aishi na rules zako, mvute kama manager. Haijaifanyika na haitaifanyika Kipara, naona haitawahi fanyika. Na ndio maana mi nawaambia nikiona msanii yote na Kipara najua ni msanii wa ufala, msanii wa ushebedu, msanii wa kulamba, hata labda ni mngesede because Kipara anashindanga saa ingine na Chichiman na Chichiman ni mngesede. Mnanipata? Hiyo tu nawaambia for free. Na ndio maana Mungu amemaliza vitu zao zote. Hata sahii wakifanya hiyo kitu yao Disemba, watu wataenda. Watu wameshawajua ni watu wa ufala. Na ni sad sana. So mi hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni kwa Mwijaku. Mwijaku, najua ulikuwa unataka sana kulamba Zuchu, lakini kimekuramba na inakuuma sana. Diamond anajua kucontrol wanaume. Wewe ni mtu wa ufala. Hata Alikadinya best ya Kipara, sawa, ule alisaidia ngoma ya Kipara, ako na watoi. Ni sad sana watu, lakini wanapenda kuongozwa na bangi na bangi, hawana watoi. Ni sad sana, ni jambo la